Sasa akisema waziri wa mambo ya ndani jana anasema Lissu ametelekeza kesi yake. Maana yake kwa maneno yake ni kwamba mpaka Lissu awepo ndo uchunguzi ufanyike. Ndio anachotaka kutuambia kwamba bila Lissu kuwepo uchunguzi hauwezi kufanyika. Lissu akiwepo ndo mwenye kesi ndo uchunguzi utafanyika. Sasa hebu tuwape mifano ya uchunguzi ambao umefanyika bila waathirika kuwepo, kwa sababu ni kazi ya serikali, ni kazi ya jeshi la polisi kuchunguza tukio bila kujali aliyeathirika, aliyeumia yupo au hayupo, amekufa au yuko hai. Ni kazi yao. Na Lissu hahusiki kwenye uchunguzi kama ambavyo waathirika wengine wengi hawahusiki kwenye uchunguzi. Kwa mfano, siku chache ni tarehe 11 mwezi ule ule wa 9, kuna meja general wa jeshi alipigwa risasi. Wale watuhumiwa walikamatwa siku ya pili yake, walikamatwa. Wanataka kutuambia ni yule meja general ndio alieleza ni akina nani waliompiga risasi, ndio akaenda kumkamata. Lakini tunajua Meja General Imran Kombe miaka ya 90 alipigwa risasi akafariki. Hakusubiriwa hadi afufuke aje aseme ni nani amempiga risasi. Watuhumiwa walikamatwa wakapelekwa mahakamani na wakahukumiwa bila Imran Kombe kuwepo. Lakini Zombe alikuwa afisa wa jeshi la polisi, walituhumiwa kuhusika na mauaji ya wafanyabiashara wa Morogoro, mfanyabiashara wa madini. Zombe na wenzake walikamatwa bila yule mfanyabiashara kufufuka aje aeleze. Wakapelekwa mahakamani na wenzake na Zombe walikuwa wanashtakiwa nao walihukumiwa bila yule mfanyabiashara kufufuka na kuja kushughulikia hiyo kesi, kama ambavyo Kangi Lugola anataka kufanya hii kesi ni ya Lissu na Lissu ameitelekeza, kwa maana hiyo polisi hawezi kuchunguza. Kwa maana yake Lissu angekufa hii kesi, maana uchunguzi usingefanyika. Ndio anachotaka kutuambia nani Kangi Lugola. Kwa nini kesi ya Lissu mpaka Lissu awepo? Kwa nini kesi zingine zinaweza kuchunguzwa bila wao kuwepo? Kwa nini? Na ndio maana tunataka haya majibu wayatoe. Kadiri wanavyojaribu kufanya propaganda ya kufanya Watanzania wawaamini, ni lazima wajue kwamba Watanzania wanaoambiwa haya maneno wana akili timamu. Watanzania sio vyombo vya serikali. Wana akili, wanauliza kwa wapate majibu ya haya maswali. Kwa hiyo, kwa maana hiyo anachotaka kutuambia Kangi Lugola, kumbe hawajachunguza kupotea kwa Beni Saanane kwa sababu wanasubiri Beni Saanane arudi aje atoe maelezo ndio wachunguze. Ndio anachotaka kutuambia. Kwa kumbe Kangi Lugola anachotuambia, anataka kutuambia kwamba Azory hawatachunguza kesi yake mpaka arudi. Ndio anachotuambia Kangi Lugola. Kwa kumbe anataka kutuambia Kangi Lugola kwamba miili iliyokuwa inaokotwa ikielea kwenye fukwe za Coco Beach haitachunguzwa mpaka hao marehemu warudi. Ndio anachotaka kutuambia Kangi Lugola. Lakini kama huo ndio msimamo wa serikali, wanataka wadhurika, waathirika wa mateso haya mpaka warudi ndo wachunguze. Kuna waliyerudi, mbona hawajachunguza? Kuna waliyerudi. Hivi Mo Dewji si alitekwa? Si jeshi la polisi lilitangaza sana? Si amerudi? Wameshachunguza, wamempata aliyemteka. Kwa sababu kama ni kurudi ndo huko amerudi. Mbona wako kimya? Hivi Roma Mkatoliki si alirudi? Si alitekwa? Akakaa, akarudi. Kama kurudi kwa mwathirika ndo kunasaidia jeshi hili la polisi la Tanzania kufanya uchunguzi wa matukio, waliyerudi hao uchunguzi wao uko wapi? Ili tuseme kwamba kumbe Lissu akirudi uchunguzi utafanyika. Waliyerudi akina Roma Mkatoliki, akina Mo Dewji, waliyerudi uchunguzi uko wapi? Mbona hatujauambiwa?
Sasa kimsingi haiwezekani serikali yenye wajibu wa kulinda usalama wa raia na mali zao ikawa inakwepa wajibu wake wa kuchunguza uhalifu. Inakwepa wajibu wa kuchunguza uhalifu, wakati huo huo inajaribu kuwatumainisha Watanzania kwamba nchi iko salama. Ni mambo mawili. Aidha wakubali kwamba nchi haiko salama, kwa sababu kama wanayefanya matukio mabaya haya hawajulikani, nchi haiwezi kuwa salama, kwa sababu hawawezi kuhakikishia usalama wa Tanzania. Lakini la pili, kama wanahakikishia Watanzania kwamba nchi iko salama, basi watuambie wanawafahamu wanayefanya haya matukio. Haiwezekani wakawa hawawafahamu na hawajui watafanya lini matukio haya, wakawahakikishia Watanzania kwamba wako salama. Kwa sababu wanayefanya matukio hawajulikani, lazima waseme nchi haiko salama. Na kama wanasema iko salama, lazima wawe wanawajua wanayefanya matukio haya ni akina nani, na ndio maana naweza kuwaambia watu wengine wote kwamba mko salama, kwa sababu mimi najua ni nani atafanya nini lini. Hayo mambo mawili tu. Hawawezi kuwa tofauti na hayo mambo mawili. Ni either wanajua anayefanya, ndio maana wanasema iko salama, au kama hawawajui kweli, then nchi haiko salama. Ni mambo mawili. Lakini polisi hawajawahi kuwa na nia ya kuchunguza swala hili, kwa sababu kwenye utaalamu wa mambo ya kijeshi kuna kitu kinaitwa ballistic analysis. Ballistic analysis ni kuanzia kwenye kitu kinaitwa firing pin, kule ndani ambako risasi inakaa. Ukikamua trigger, ukitegua ule mtambo wa kufanya risasi iondoke, kuna pini ambayo inaenda kugonga ile risasi kwenye kitako ili baruti ilipuke, ili risasi itoke. Sasa ballistic analysis inafanywa na jeshi la polisi, inaweza kufanywa na jeshi la wananchi. Wangekuwa na nia ya dhati ya kuchunguza mahali alipopigiwa Lissu, polisi waliokota maganda ya risasi na risasi. Wangetakiwa wawe wameshachunguza kujua mambo yafuatayo. Kwanza, risasi hii, bunduki hiyo ni aina gani iliyotumika? Lakini pili, bunduki hiyo imetengenezwa nchi gani? Wangejua ilitengenezwa nchi gani, na wangejua hiyo bunduki imeingizwa Tanzania kwa bechi namba ngapi, kama ni ya serikali, kama ni ya mtu binafsi, wangejua hiyo bunduki inamilikiwa na nani. Huwezi ukatumia bunduki wakiamua kufanya ballistic analysis wasijue kama ni nani mwenye bunduki hii, kwa sababu bunduki unapouziwa inaandikwa particulars zako zote. Hicho kitu wanajifanya hawakijui, hicho kitu hawatuambii kimeshafanyika au la. Wanachojificha ni kwamba Lissu aje hapa ndo mwenye kesi, aje ashike na polisi kuchunguza hiyo kesi. Hivi ni nani aliyesaidiana na polisi kuchunguza kesi ya kuathirika yeye? Kazi ya kuchunguza, kukamata, kupeleka mahakamani ni kazi ya jamhuri kupitia jeshi la polisi. Kazi ya muathirika ni kwenda mahakamani kutoa ushahidi kama shahidi namba moja kwenye makosa yote ya jinai. Leo Lissu anatakiwa aje hapa ili uchunguzi ufanyike? Anatakiwa aje hapa ili uchunguzi ufanyike? Sasa hatuwezi kwenda na serikali ya namna hii ambayo inahadaa watu. Lakini mimi nadhani ni bahati mbaya sana. Ni bahati mbaya sana kwa sababu gani? Kangi Lugola anayetaka kuwaaminisha Watanzania kwamba anaaminika sana na anataka watu wasahau mambo wanayeyajua, wanayeyaamini, waamini maneno yake ya jana. Kangi Lugola anaaminika kiwango gani? Kangi Lugola tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2016 alipelekwa mahakamani akituhumiwa kuomba milioni 30 kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Gairo ili wadanganye wampe yule mkurugenzi hati safi.
Sasa mtu ambaye anaweza kwenda kuomba pesa ili adanganye hati chafu aite safi, huyu mtu ana heshima kiasi gani? Anaaminika kiasi gani? Nashangaa watu kama wanakuwa kwenye baraza la mawaziri kwa sababu gani? Ni mahakama gani ilishamklia Kange? Hiyo ni kesi hiyo kwa mahakamani, sio maneno ya mtaani, ni kesi ya TAKUKURU ambayo iko mahakamani. Kwa ni mambo mawili, waseme TAKUKURU yao inasingizia watu au waseme Kangi Lugola aliomba rushwa. Mambo mawili tu. Aidha waseme wana TAKUKURU inayosingizia watu. Na baada ya tukio hilo, spika wa bunge alibadilisha wenye viti wa kamati hizo kuonyesha kwamba kweli hiyo swala lilikuwepo, na Kangi Lugola na wenzake wawili wakafikishwa mahakamani kwa kesi ya kudai milioni 30 tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2016 kwenye halmashauri ya Gairo. Sasa huyu mtu anaaminika kiwango gani? Ndio anataka leo watu wamwamini anachosema yeye kwamba anasema kitu ambacho kiko sawa, kwamba anataka kusema kwamba Lissu anachosema ni uongo, ila yeye anasema kitu cha kweli. Anaaminika kiwango gani? Sasa huyo ndo Kangi Lugola ambaye anataka muamini, atuambie yeye alipofikishwa mahakamani, mahakama imemkria tarehe ngapi? Mahakama imemsafisha lini kwamba Kangi Lugola hakudai hiyo hela? Haijamsafisha, hajasafishwa. Au anataka kuwasingizia kwamba TAKUKURU wanasingizia watu? Ndio anachotaka kusema. Tumwamini namna gani? Huyu mtu hawezi kuaminika. Kwa ndugu zangu, sisi tulitaka tuweke hizo kumbukumbu sawa kwamba swala zima la Lissu kupigwa risasi bado limegubikwa na kivuli kizito sana cha serikali, serikali ambayo haitaki kufanya uchunguzi, serikali ambayo badala ya kutumia watu wanayejaribu kutoa viashiria mbalimbali kufanya uchunguzi, yenyewe inakataa, yenyewe inajilinda, yenyewe inalinda watu ambao ni watuhumiwa. Serikali imekuwa na majibu ya swala la Lissu, lakini nasema watu waliofanya hivi hawajui. Hayo majibu wanayatoa wapi? Kwa sababu kwa namna yoyote ile, kama kuna mtu ambaye anasema chochote kinachofanana na tukio lililotokea, huwa utaratibu anaisaidia polisi. Utaratibu anaisaidia polisi. Sasa kuna watu wanasema, oh, Chadema ndio inahusika, oh sijui nini. Kwa nini hao watu hawakamatwi waende wakaeleze vizuri Chadema ilihusikaje? Kwa sababu si ndio kusaidia polisi? Serikali iko kimya. Magazeti ambayo yanatengeneza propaganda yanafanya propaganda dhidi ya raia wao, hayafungiwi, badala yake yanapewa matangazo na serikali. Halafu nataka kusema serikali haifadhili hayo magazeti. Kwa serikali sasa inafanya propaganda dhidi ya usalama wa raia wake. Hatuwezi kukubali vitendo vya namna hiyo. Swala la Lissu kupigwa risasi liko mikononi mwa serikali. Wanatakiwa wachunguze na watupe majibu, wala hawatakiwi kujivua kwa kumsukumia mtu yoyote yule. Swala hili linawahusu, inatakiwa wachunguze na wanaweza kuchunguza. Hawawezi, tulishawaambia waombe msaada wa kimataifa, lichunguzwe tujue nani anahusika. Kama hawawezi kuchunguza, kwa nini wanakataa usaidizi wa kimataifa? Kwa nini wanakataa? Kwa nini wanahofu na hili? Kwa hiyo sisi na ndugu zanguni tuliwaita kupitia nyie tuwaeleze Watanzania msimamo wa chama kuhusu maneno ya Kangi Lugola ya jana ambao ameyasema kama mtu wa kijiweni na wala sio hata mfanya propaganda wa CCM, kama mtu wa kijiweni. Sasa tunataka atoe na majibu haya pia. Tunataka atoe na majibu haya pia ambayo tumeyauliza hapa. Mimi nashukuru sana kusikiliza. Karibuni sana.
Nakushukuru sana mkurugenzi.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.